Naitwa Gabriel Masunga Nyasilu, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Geita. Imefanyika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Taarifa ambayo imewasilishwa na mkuu wetu wa wilaya Koloneli Boniface Magembe pamoja na wakuu wa idara mbalimbali. Kwa pamoja kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Geita kikiongozwa na mwenyekiti wetu Barnabas Mmoja Mapande kimeazimia mambo kadhaa, na miongoni mwa maazimio hayo ni kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwenye wilaya yetu, kwa jinsi ambavyo ameendelea kutenga fedha nyingi za miradi ya maendeleo katika kada mbalimbali, afya, barabara na miundombinu mingi ya elimu na maeneo mengi mbalimbali ambayo amekuwa akitupatia fedha. Sote tunakiri miradi mingi imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa, na leo tumesomewa hapa kwa halmashauri tu moja ya mji. Tumepokea zaidi ya bilioni 1.3, kwa maana inaenda sasa kwenda kuongeza chachu tena kwenye miradi mingine. Upo ukarabati wa shule kongwe na shule chakavu, pesa nyingi zimetengwa na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo halmashauri kuu imeazimia kwa pamoja kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia halmashauri kuu imeazimia kwa pamoja na kuitaka serikali ya wilaya yetu ya Geita inayoongozwa na mkuu wetu wa wilaya Boniface Magembe kuongeza kasi ya usambazaji wa mbolea kwenye maeneo ya wilaya yetu, kwenye maeneo ya vijiji. Ikumbukwe asilimia zaidi ya 80 ya wakazi wa Geita ni wakulima na msimu wa kilimo tayari umeshaanza na wajumbe wa halmashauri kuu wengi ni wakulima. Kwa hiyo kwa pamoja wametoa azimio la kuitaka serikali ya wilaya iongeze msukumo kwa mawakala wa mbolea kuhakikisha mbolea zinafika kwenye maeneo ambayo yamepangwa, ziwafikie wakulima kwa wakati, kwa sababu saizi kilimo tayari kimeshaanza. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusisitiza na kuwataka watendaji wa serikali wanaohusika na usambazaji wa mbolea, mbolea zifike kwa wakati kwenye maeneo ambayo yamepangwa na serikali, kwa maana ya mawakala. Na tutoe wito kwa mawakala, usiwepo uswahili au ujanja ujanja kwenye utoaji wa mbolea, kwa sababu serikali tayari imeshatoa utaratibu wote wa namna mbolea inavyotakiwa kupatikana kwa mkulima ambaye amejiandikisha. Lakini jambo la pili, halmashauri kuu imeazimia mamlaka ya barabara za mijini na vijijini TARURA kuongeza kasi ya urekebishaji wa miundombinu ya barabara. Kwa zile barabara ambazo wakandarasi tayari wako site, waongeze kasi ya kuwasimamia, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi cha masika na mvua zimeshaanza, ili kutokuongeza gharama na kuharibu miundombinu, pengine pia na kuchelewesha muda wa ukamilishaji wa miradi. Kwa hiyo halmashauri kuu imeazimia na kuwataka watendaji wa TARURA waongeze kasi kwenye miradi hii ambayo inatekelezwa kwenye wilaya yetu. Lakini pia azimio la mwisho, tumeazimia halmashauri kuu kuzipongeza halmashauri zetu zote mbili, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, kwa jinsi ambavyo wanazidi kusimamia miradi ya maendeleo na kuzisimamia pesa ambazo zinatoka ya serikali kuu pamoja na mapato yao ya ndani. Sisi halmashauri kuu ya wilaya tunaridhishwa na usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye halmashauri zetu zote mbili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.